Happy Jamhuri Day, mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kama vile ambavyo nilikuwa nimekujuza hapo awali ni kwamba leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 12 mwakani wa 2024, nchi ya Kenya itakuwa inasherehekea miaka 61 ya uhuru kuanzia mwaka wa 1963, na hii shughuli ama hii sherehe ilikuwa inaongozwa na Rais William Samoei Ruto hapa jijini Nairobi, akiwa pamoja na mawaziri wake, akiwa pamoja na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Kumbuka mtazamaji, hii ndio sherehe ya kwanza ya kuhudhuriwa na huyu naibu wa rais mpya Mheshimiwa Kithure Kindiki baada ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kung'atuliwa pale mwezi wa 10, kushutumiwa ya kwamba alikuwa anaenda kinyume na ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen yako, ni kweli ground imebadilika na ground haitaki William Samoei Ruto pamoja na hawa viongozi wengine. Siku ya leo kama vile ambavyo unaona mtazamaji, ni kweli wananchi wengi hawajajitokeza kuhudhuria hii sherehe siku ya leo. Wengi wameendelea na shughuli zao, wengi wanaona ya kwamba hakuna jambo jipya ambalo wanalitarajia kutoka kwa William Samoei Ruto siku ya leo. William Samoei Ruto atazungumzia tu yale yale mambo ya kawaida ambayo amekuwa akiwaambia Wakenya, mambo ambayo amekuwa akiwaahidi Wakenya sehemu tofauti ambazo amekuwa akizuru hapa nchini Kenya. Na ukiangalia mtazamaji, hapa watoto ama wanafunzi ndio wengi sana siku ya leo kuliko watu wazima, kumaanisha kwamba hii sherehe ya siku ya leo haingefana bila kuwepo na umati wa wanafunzi. Wanafunzi ndio wamejaa hapa pamoja na maofisa wa usalama, wanapolisi, wanajeshi. Hao ndio watu ambao wako wengi sana hapa siku ya leo, lakini wananchi wa kawaida, mtazamaji wangu, ni wachache sana. Wananchi hawaoni kana kwamba kuna sababu yoyote ambayo inaweza kuwasababisha wao kuhudhuria hii sherehe ya Jamhuri Day hapa Uhuru Gardens siku ya leo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi viongozi wameanza kuingia hapa Uhuru Gardens. William Samoei Ruto amefika na tayari, na wakati wote kuanzia sasa William Samoei Ruto anatarajiwa aanze kutoa ile hotuba yake kwa wananchi, na ni mambo gani ambayo atawaambia wananchi siku ya leo. Lakini kama tu ilivyo kawaida mtazamaji, wananchi wanatarajia tu yale mambo ya kawaida, mambo kama vile ya affordable housing, mambo kama vile ya digital jobs, mambo kama vile ya kazi za nchi za nje, mambo ya tutapanga tutatenga. Yani ni zile tu ahadi za William Samoei Ruto ambazo zinawafanya wananchi wasihudhurie hii sherehe ya siku ya leo. Na pia vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, walikuwa wamepanga kufanya maandamano siku ya leo ili kupinga huu utawala wa William Samoei Ruto, na pia wakidai haki kwa wenzao ambao walipoteza maisha yao wakati walikuwa wanafanya maandamano pale mwezi wa 6 kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Kwa hivyo vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, ukiangalia hapa kwenye huu umati ni wachache sana, yani wao ndio wanaongoza kupinga mambo kama haya ama kupinga mahali popote ambapo William Samoei Ruto anaenda, huku Wakenya wanaendelea kulilia haki, Wakenya wanaendelea kulilia gharama ya juu ya maisha, Wakenya wanaendelea kuuawa, Wakenya wanaendelea kutekwa nyara. Na hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto pamoja na mahakama pamoja na wabunge wameshindwa kabisa kuangazia mambo kama haya ili kuzuia haki za wananchi wasiendelee kunyanyaswa chini ya utawala wa serikali yake. Mahakama ambayo mtazamaji wangu inastahili kukomesha mambo kama haya ama kupasa sauti na kudai haki kwa wananchi, pia mahakama imekuwa kimya sana, haijakuwa ikitetea wananchi, na kama imekuwa ikizungumzia mambo kama haya, hakuna hatua yote ambayo tunaweza kusema imekuwa ikichukuliwa na serikali ya William Samoei Ruto. Mpaka sasa William Samoei Ruto bado hajatengeneza IEBC. Ni jambo lingine ambalo wananchi wanaendelea kumshinikiza atengeneze IEBC haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kuendelea kuongozwa na nchi ambayo haina IEBC kwa zaidi ya miaka miwili. Hapo awali, mtazamaji wangu, kuna habari ambazo zilichipuka kutoka kwa mmoja wa majaji kutoka pale kwenye mahakama kuu akisema kwamba ni kama kuna vile ambavyo William Samoei Ruto anachelewesha kutengeneza IEBC ndiposa aendelee kufanya mikakati yake vile ambavyo atashinda ule ushindi wa urais wa kura za uchaguzi wa mwaka 2027. Na pengine huenda William Samoei Ruto akabadilisha maneno, akaamua kuongeza huu muhula wake wa kutawala, akaamua kubadilisha katiba ambayo itamwezesha aendelee kuitawala nchi ya Kenya. Na pia mtazamaji wangu, kumbuka wananchi sasa hivi wamekuja kuungana kupinga mambo ya SHA na SHIF. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo sasa hivi yanazungumziwa sana na wananchi hapa nchini. Mambo ya chanjo ya ng'ombe ni mambo ambayo yanaletwa na serikali ya William Samoei Ruto akishirikiana na mataifa ya nje, na ni mambo ambayo pia yanakuja kupingwa na wananchi. Lakini bado William Samoei Ruto anasisitiza kwamba ni lazima haya mambo yaweze kutekelezwa. Hebu sikiza baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipinga uongozi wa William Samoei Ruto na wale ambao pia wamekuwa wakimsupport na wakisema kwamba nchi ya Kenya inaendelea vizuri. Lakini kwa ujumla, mtazamaji wangu, sisi kama Wakenya na idadi kubwa ya wananchi tunajua vyema kabisa hii nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na ndio maanake umekuwa ukiona kila mara vijana wa Gen Z wamekuwa wakiingia kwa mitandao ya kijamii wakisema ya kwamba Ruto must go. Wanaendelea kusema ya kwamba stop this, stop Adani, reject vaccination ya ng'ombe. Yaani imekuwa ni jambo la kila saa. Kila kitu ambacho William Samoei Ruto anakifanya kimekuwa kikipingwa, na ni mpaka aone wananchi wameenda kuandamana kwenye miji mikuu ndio sasa anaona ni kweli hili jambo halistahili kufanyika hapa nchini Kenya. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Ledama Olekina, alafu pia nitakuwekea ujumbe kutoka kwa kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kumtetea William Samoei Ruto na zile ajenda zake ambazo amekuwa akiwafanyia wananchi. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi Mheshimiwa Deputy President, kwa heshima, Ledama amesema ng'ombe yake haitadungwa. Na mimi naomba tu tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe, kwa sababu sisi tunatumika kama guinea pigs. Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu eti kwa sababu ng'ombe inanyamba. Si hiyo, endelea tu kunyamba. Mimi Ledama nikidunga sindano nisiponyamba sitakufa. Na mimi nakuomba tu kwa heshima, we agreed to disagree and agree. We will agree where we agree in principle, we disagree where we find there are issues. I've lived in America for many years. Mimi nataka kuona hao Amerika hao wamedunga ng'ombe yao yote na wametangaza hii ndio ng'ombe leo inadungwa, boom. Alafu tuone, we want to be
I get the confidence because I know where we were, I know where we are, I know where we are going.
Okay.
When Ken, I remember that in 2022, beginning of 2022, for instance, we may have forgotten that we were queuing to look for fuel that was unavailable. When I see countries in the region where people are still queuing to look for fuel, then I know we are at a better place. The discussion around the price is another debate altogether, but at least first and foremost, there is fuel available.
It's available. Yeah.
The prices were extremely high. Today, it's a fact that those oil prices have been going down consistently, month after month. We had a situation where the dollar was at a high of 162, fact. Today is at 129, fact. Price of unga, you remember the first maandamano was around the cost of living and basically.
Mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa viongozi ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza, viongozi ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto.
Na viongozi wengine ambao pia wamekuwa wakiungana na kumsaidia William Samoei Ruto kuzitekeleza zile ajenda zake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na sherehe ya Jamhuri Day siku ya leo. Sijui wewe kama utahudhuria ama uko na maoni gani kiujumla. Je, unaona kuna mambo mapya ambayo William Samoei Ruto huenda akawaambia wananchi siku ya leo, ama mambo yake ni yale tu ya kawaida, mambo ya kupanga, mambo ya kutenga, promises baada ya promises, yani mambo ya uongo tu ambayo tumeyazoea kutoka kwa William Samoei Ruto. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa hapa Uhuru Gardens siku ya leo. Wakati wowote nimekuambia William Samoei Ruto atakuwa anatoa ile hotuba yake ya kitaifa. Kwa hivyo usikae mbali, nitakuwa nakuletea hii hotuba na ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto ameyazungumzia siku ya leo, ni mipango gani ambayo ako nayo kuanzia mwaka wa 2025, ni mambo gani ambayo atawafanyia wananchi. Je, atashughulikia mambo ya madaktari, mambo ya walimu, vile mambo ya New University Funding Model? Hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto anatarajiwa kuyaangazia siku ya leo, na pia mambo ya SHA na SHI, hii mambo ya vaccination ya ng'ombe, ndio mambo ambayo William Samoei Ruto anatarajiwa ayazungumzie siku ya leo kwenye hii sherehe ya Jamhuri Day.